Mke wangu, mbona uko hivyo? Kipenzi, umepatwa na nini? Mbona nakuona kama ni mtu mwenye huzuni sana? Usiwe hivyo jamani mpenzi. Si unajua nakupenda sana, hamna kitu kingine nachokipenda zaidi yako mke wangu. Usiwe hivyo, unajua napenda sana kuliona tabasamu lako. Kwa hiyo nisingefurahi kuona ukiwa mtu mwenye huzuni na mnyonge, sawa? Naomba uwe na furaha mke wangu, sawa?
Mume wangu, hivi unajua yote haya anayofanya mama ni kwa ajili yangu. Si unajua eh? Najua unafahamu. Mume wangu, najisikia vibaya sana mimi. Kwa nini mama anichukie hivi mimi? Na kuna maneno anakuwa anayaongea mbele ya Chausiku. Kiukweli sijisikii vizuri. Mama ananichukia sana mimi. Hebu fikiria, sisi tulijua amezimia. Kumbe mwenzetu anatuigizia. Mama anataka mimi niondoke hapa. Kwa nini lakini? Kwa nini? Hata kama ni wewe mume wangu, unaweza ukajisikiaje? Najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana mume wangu. Naumia.
Basi mke wangu, basi mke wangu, usiseme hivyo, sawa? Nitalishughulikia hili swala, kila kitu kitakaa sawa. Si unajua mke wangu navyokupenda sana, eh? Hamna kitu chochote ambacho kitanitenganisha mimi na wewe. Alafu yule ni mzazi, kumbuka yule ni mamangu. Kuna muda natamani nimfukuze na nafanya kila kitu ili mradi aondoke, lakini sema mambo yanakuwa tofauti kabisa. Na mpango mzima wa mama anafanya hivyo akiamini kuwa eti mimi ni mwanaye, siwezi nikafanya maamuzi yoyote. Lakini ukweli mke wangu ni kwamba nitahakikisha hili swala linakaa sawa. Sawa mke wangu, naomba usilie, sawa? Kuwa na subira mke wangu, najua ni magumu mengi tunapitia, lakini hatuna namna, tunaambiwa tuwe wavumilivu, hata vitabu vya dini vinasema. Najua duniani changamoto ni nyingi mke wangu, lakini amini ipo siku yatapita. Haya yote haya matatizo ni kwa muda tu, furaha yetu inakuja. Sawa mke wangu, basi nyamaza.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa kipenzi. Acha basi mimi nipumzike. Najisikia vibaya sana. Nahitaji kulala.
Jamani, mbona mambo yanaenda tofauti na ninavyotaka? Yaani mtoto nimemzaa mwenyewe leo anaanza kunipangia sheria. Eti oh, mama na Chausiku, nimeshajua mnachofanya, sijui mnachopanga. Yaani kanivuruga sana Derek. Eti mimi mke wangu ninampenda sana hata mfanyeje. Kwa hiyo anajaribu kunitishia eti, ananitishia eh? Anafikiri nitatishika. Kwa taarifa yake mwanamke lazima amwache. Labda kama sikumbeba kwenye tumbo langu miezi 9 nasema mpumbavu huyu. Nilimvumilia tu. Alafu sasa hivi hata anakuwa anatishia kunifukuza. Hivi anaweza akanifukuza kweli? Lakini lile linaweza. Unajua Derek siku hizi anajitoa akili. Hivyo fikiri eti mtu anaweza akamwambia mke wake sasa naomba ukalete begi lake aondoke kweli? Yaani hata sikuamini. Hivi singekuwa kujizimisha, sasa hivi ningekuwa kijijini kabisa. Jamani Derek huyu hata siamini jamani, siamini. Yaani nahisi kama nakuwa naota au kama vile sio Derek, lakini nikimwangalia ni Derek kabisa. Nitafanikisha kweli mimi jamani. Na huyu mwanamke ni upendo gani huu kama sio dawa tu? Yaani haka. Yaani natakiwa nipambane na haka. Kajinga kamoja haka.
Chausiku, Chausiku, upo wapi? Naomba uje haraka hapa. Nina mazungumzo na wewe.
Derek, nakuja. Niko navaa namalizia. Najua umenikumbuka, unataka tutoke? Nakuja sasa hivi huko. Niambie Derek, niko tayari. Vipi, nimependeza?
Umependeza, kwani umekuwaje? Alafu mbona mi naona umeharibikia? Hivi Chausiku, nilishakwambia kwamba mavazi yanayokupendeza wewe ni mavazi yenye heshima. Alafu huu muda sio kwa ajili ya kunionyesha mimi umependeza au la. Cha muhimu inabidi unisikilize nimekuitia nini, sawa? Haya mambo mengine mimi hapa du, Yashanichosha, mnazidi kuniumiza kichwa bure. Kwa hiyo naomba unisikilize maagizo yangu na uyasikilize kwa umakini sana, sawa? Hizo habari za kuniambia umependeza hujapendeza, kiukweli mimi hazinihusu kabisa, sawa?
Ila Deriki, unajua Deriki wewe unapenda utani sana eh? Basi aishe Deriki, he, niambie umeniitia nini? Niambie Deriki.
Cha usiku, shida niliyokuitia hapa ni kwamba mke wangu hali yake sio nzuri, kichwa kinamuuma sana. Leo ilitakiwa afanye usafi wa nguo, lakini hali yake haimruhusu kabisa. Kwa hiyo nimekuita hapa ili nikwambie unatakiwa ufue hizo nguo zote hapo unazoziona. Alafu baada ya hapo inatakiwa umpelekee maji ya kuoga mke wangu ili aweke mwili ukae vizuri, si unajua mgonjwa tena. Na baada ya hapo ningeomba ufanye usafi katika hii nyumba, maana sioni kama una kazi nyingine yoyote hapa, sawa? Kwa hiyo wifi yako ndo hivyo, na ningependa maagizo yangu yote yatekelezwe kwa umakini sana, na shughuli zote ambazo zinaendelea hapa nyumbani sio lazima hadi niwe nakwambia. Mambo mengine wewe unajiongeza, sawa? Kama majukumu ya usafi sasa hivi hayo yote ni juu yako, maana nakuona upo tu, sioni kazi yako yoyote ya muhimu hapa. Nimemaliza.
Deriki unasema hivi uko serious? Unamaanisha? Kwanza unasema ni nani yangu? Sitaki kuamini nilichokisikia. Itakuwa naota mimi. Mi niko naota jamani, hapana. Mi nilikuwa siongei na Deriki, hapana.
We Doto wewe, mbona uko hivi? Mbona una mabandeji? Umepigwa huko? Ndiyo maana ulikuwa umepotea, si ulikuwa umeenda wapi? Mimi nilikuwa najiuliza hivi haka, mimi nimelazwa hata sikaoni, sijui kamepotelea wapi. Kumbe umeenda huko wamekunyuka. Nani aliyekufanyia hivyo? Nani aliyekunyuka jamani? Hebu naomba uniambie, au unajifundisha maboksa mwenzetu? Unataka uwe bondia? We cha usiku. Wewe Doto wewe jamani, hebu naomba uniambie nani aliyekupiga?
Sio hivyo mama. Mama, mama, nimeanguka na ajali. Nimeanguka na ajali mama. Nilikuwa kwenye gari tumepata ajali. Nimeumia sana mama. Mama, nahitaji nikapumzike. Dada yupo, sitaki dada anione nikiwa hivi. Usimwambie chochote, naomba usimwambie mtu yeyote yule mama. Usifanye hivyo tafadhali, sitaki mtu yeyote yule anione. Hapa na maumivu makali sana mama, niache nikapumzike mimi.
Mbona sikuelewi, umeanguka na ajali? Hivi wanaangukaga na ajali au wanapataga ajali? Wewe umepigwa, sema tu ukweli. Ajali gani ikupate usoni tu tena kwenye shavu? Sasa mbona aliyekupiga alikupiga tu shavu moja? Jamani. Hebu mimi nataka uniambie bana, nani aliyekupiga? Acha kunidanganya tu umeanguka na ajali na acha kunichanganya. Yaani mimi hapa kila kitu kinanichanganya tu na wewe unaamua kunichanganya eti. Hivyo nafikiria mimi ni mtoto mdogo. Wewe umepigwa, sema tu ukweli bana. Sijui umefanyaje tu huko jamani, pole. Pole sana jamani. Yaani nyinyi mna majanga we na dada yako. Ila leo umenifurahisha jamani. Hilo li bandage. Kulwa, we Kulwa wewe njoo uone. Njoo ushuhudie maajabu haya. Cha usiku, njoni muone maajabu ya dunia huku jamani. Kuna mtu ameanguka na ajali. Njoni muone, anataka akapumzike.
Mama, mama usiseme hivyo. Mama, kwani unaamua kunifanyia hivi mimi? Mama, mimi sitaki wanione. Jamani, mbona leo unaniumbua jamani? Mama, usinifanyie hivi tafadhali. Ni kweli mimi sijaanguka na ajali mama, nimepigwa. Mama, usifanye hivi tafadhali. Mbona mimi leo naumbuka mtu mzima. Jamani, yani lili mama nalo sijui halijielewi. Sija mama kunifanyia nini sasa? Ningejua hata nisingerudi leo.
Tulia na wao wajionee. Unajua leo umenifurahisha, yaani hapa nilikuwa na stress. Angalau umejaribu kunipunguzia jamani. Ngoja waje wajionee, acha aje ajionee huyo pacha wako. Jamani, yaani nyinyi huu ukoo mimi mnanichanganya, sijui umefanyaje huko au umefumaniwa mwenzetu. Anza kunisimulia mimi kabla hawajafika, nikutunzie siri. Fanya hivyo sasa, niambie tu ukweli.